Mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hususa tukielekea katika kipindi cha usajili. Tumemtafuta Dosa kwa ajili ya kuzungumza naye moja katika stori nyingi ambazo zina trend. Tunafahamu ya kwamba wakongwe wengi kwenye vilabu hivi wamepewa thank you, vitu ambavyo vimezua taharuki kwa mashabiki wa soka hapa nchini. Dosa, uko sawa sawa?
Mungu mwema, niko vizuri, niko sawasawa, alhamdulillah ala kulli hali, niko poa kabisa.
Naona leo umefungua kiali fulani hivi ya kitakatifu mno.
Hiyo ndo sehemu zangu. Inawezekana hujai kukutana na mimi, lakini hiyo ndo engo yangu kubwa. Niko vizuri sana huko.
Okay, Dosa, tumeshuhudia sasa hivi kila mtu akifanya unyama kuelekea katika msimu ambao unafuatia. Azam tumeshuhudia majembe yanazidi kumwagika, Aishi Manula naye akiwa ametua kwenye viunga vya wanalambalamba Azam Football Club. Lakini kwenye viunga vya Msimbazi inaeleza kwamba wale wakongwe waliohudumu kwa mafanikio makubwa kwenye viunga vya Msimbazi kwa maana ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein hawatakuwepo kwenye viunga vya Msimbazi msimu ujao. Ili unalizungumziaje Dosa?
Ni tetesi, na tetesi wa kawaida tusiziamini kwa 100%. Umeniuliza hapo kuhusu swala la Aishi Manula. Tunawapongeza sana Azam FC kwa kumsajili Aishi Manula kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, ni kijana mwenzetu, lakini pia ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa sana ndani ya mpira wetu wa Tanzania. Imani yangu, fikra zangu, mpaka leo hakuna goalkeeper bora mzawa kama Aishi Manula.
Hakuna
Hakuna goalkeeper bora Tanzania kama Aishi Manula. Tunafahamu wako wengi. Amepita Juma K Juma, Juma Kaseja, kina Ivo Mapunda, kina Abdultwalibu Msheri, kina Abubakari Komeni, wapo wengi wengi, lakini kwangu mimi toshe kusema Aishi Manula ni goalkeeper wa kuigwa kwenye nchi ya Tanzania.
Simba wakustahili kuachana na Aishi Manula.
Sitaki kusema moja kwa moja hilo, lakini football ni mchezo wa kuhama. Maisha ya wachezaji mpira leo anatakiwa atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini swali la kujiuliza, ameondokaje ndani ya Simba Sport Club? Lakini kuondoka amestahili. Je, aliondokaje na ilikuwaje? Hayo ndo maswali ambayo tunaweza kidogo tukayazungumzia. Lakini kwangu mimi niwapongeze sana Azam kwa kumsajili Aishi Manula, na naamini usajili wa Aishi Manula ndani ya Azam FC tunakwenda kuishuhudia Azam nyingine tofauti.
Tunakwenda
Kuishuhudia Azam nyingine tofauti. Aishi Manula akiwa sawa, hakuna goalkeeper yoyote anaocheza kwenye ligi ya NBC ambaye anaweza akamfikia.
inavyoelezwa, Mwamba wa Lusaka pale kwenye viunga vya Jangwani tayari wamekwisha malizana tayari kwamba hatutamshuhudia Chama ndani ya Jangwani msimu ujao. Ili lina unalizungumziaje Dosa?
Kwangu ni maumivu makubwa. Moja ya mchezaji ambaye nina hisia naye kali, hisia naye kubwa, nina mapenzi naye makubwa, basi ni Clatous Chota Chama. Niliwahi kusema na nitasema kwenye mpira wetu wa Tanzania, role model wa wachezaji wote ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye kwa muda wote.
Swali la msingi watu wanajiuliza, je, anaweza karudi kwenye viunga vya Msimbazi au tutarajie Chama tutamuona wapi?
Kwa taarifa nilizokuwa nimezipata za ndani, kuna uwezekano Clatous Chota Chama akarudi kwenye viunga vya Msimbazi.
Unamaanisha
Kwa taarifa nilizozipata za ndani, inawezekana, nimetumia neno inawezekana, Clatous Chota Chama akarudi ndani ya Simba Sport Club. Lakini pia nimearifiwa kwenye vyanzo vyangu vingine makini, bado Azam wanapambana kuhakikisha wanamsajili Clatous Chota Chama. Ndio maana nikasema na nitaendelea kusema, moja ya mchezaji ambaye ana deserve kucheza kwenye timu zote Tanzania, timu zote Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla, ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Bado ana nafasi kwenye kikosi cha Yanga kama endapo atabakia?
Kwangu mimi ni rahisi sana hilo swali. Chama anaweza akacheza ndani ya Young Africans zaidi ya miaka mitatu mbele. Tunatambua ubora wake, tunatambua mchango wake, na bado kuna wachezaji wapo Yanga lakini bado hawajafikia kariba ya Clatous Chota Chama. Inawezekana kama anaondoka ni kwa sababu za kimaslahi, na ni lazima iwe ni maslahi kwa sababu Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji mwenye historia kubwa, lakini Chama ni icon ya wachezaji wengi kwenye bara la Afrika.
aliondoka Stephane Aziz Ki. Hivi sasa inaelezwa kwamba amekwisha malizana, atakuwa ni mchezaji halali wa Wydad.
Casablanca. Hili unalizungumziaje ikiwa tayari na Mwamba Lusaka huku anang'atuka kwenye viunga vya Jangwani? Tutarajie mbadala wake atakuwa bora zaidi, kwa sababu watu walitarajia kwamba kama Stephane Aziz hatarudi hapa, tutaendelea kumuona Chama akiendelea kupata nafasi na kuendelea kuonekana katika msimu ujao kwenye viunga vya Jangwani.
Tukipata taarifa nani anayekuja tunaweza tukaja tukamuelezea vizuri. Lakini kwa sasa lazima tuheshimu wachezaji waliokuwepo. Zipo taarifa mbalimbali zinaripoti Faisal Salum naye anatakiwa na Yanga, Faisal Salum naye anatakiwa na Simba. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na ni swala la muda. Ikitokea kwamba Faisal anakuja Yanga, tunaweza tukaja kuzungumzia namna Aziz Ki alivyoondoka, namna Clatous Chota Chama alivyoondoka. Lakini kwangu mimi wote ni wachezaji wazuri, ila Clatous Chota Chama he is the best kwangu mimi.
Yanga inaendelea kufanya usajili ikiwa bado hawana kocha mkuu mpaka hivi sasa. Swala hili Dosa unalizungumziaje? Ungependa ya kwamba kushauri Young Africans hivi sasa waweze kutangaza kocha ndiye ambaye aweze kuingia sokoni na kutafuta wachezaji, au swala hili limekaaje kaje? Watu wanajiuliza sana maswali juu ya swala hili.
Timu yoyote duniani, hakuna timu ambayo inasajili kocha kabla ya wachezaji. Kocha ndo anatakiwa wakute wachezaji. Sawa, Chapesa.
Ndio.
M15 mpo? Si ndio? Timu yoyote duniani kwanza wanakuwepo wachezaji, alafu ndo wanatafutwa kocha. Na ni mfano rahisi tu. Msimu uliopita tulikwenda kuishuhudia Simba Sport Club ikisajili wachezaji 15. Ilikuwa na kocha? Jibu ni rahisi, hawakuwa na kocha, si ndio? Lakini hiyo hiyo Simba licha ya kutokuwa na kocha kwenye usajili, ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati iliyokwenda kuipeperusha bendera ya Watanzania ya na Waafrika katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo swala la Yanga kutokuwa na kocha sio jambo lenye kuwa na stori kubwa. Swala je, wachezaji waliokuwepo wanaweza kutuvusha kwenda kwenye hatua kubwa zilizokuwepo? Hayo ndo maswala ambayo tunapaswa sana kuyazungumzia.
Kauli ya semaji imezua taharuki na kila mtu amekuwa akijiuliza maswali. Ile kauli ya kusema kwamba wa kwao tumepita naye, hii kauli ina maana gani Dosa?
Wakwao sasa, kwanza tusubiri uwe wakwao, tumwangalie uwe wakwao ni nani.
Wewe unahisi anaweza kawa ni nani?
Sina majibu ya moja kwa moja, lakini mara nyingi sana maafisa habari wa hivi vilabu vyetu wanazungumza jambo kwa ajili ya mpinzani wao. Inawezekana kauli ya afisa habari ikawa imelenga kwa watani zetu.
Na kama ni kwa watani basi anaweza kawa ni nani huyo? Wa kwao tumepita naye.
Namjua Dosa
Zipo taarifa nyingi kwa kweli, zipo taarifa nyingi.
au taja sifa.
Kuna taarifa zipo za ndani zinasema top scorer pia anahusishwa kwenda kwenye viunga vya Jangwani.
Top mfungaji bora
Top scorer, top scorer, mfungaji bora umesema wewe. Lakini yupo right fullback wa muda mrefu ndani ya Simba Sport Club,
Mohamed Hussein.
umesema wewe, anahusishwa kwenda Young Africans.
Lakini Dosa, Mohamed Hussein ndo anacheza kwenye nafasi hiyo ambayo umetaja,
Ndio maana nikasema wapo wengi.
ambao wanahusishwa kwenda Young Africans.
Kwa swala la usajili ni swala ambalo la kuishi nalo, ila litafikia tamati baada ya muda wake kufanyaje? Kufika.
Kwa hiyo hizi zitabaki kuwa tetesi tu.
Tuzisubiri.
Unaamini kama itakuwa kweli Mohamed Hussein kwenda kwenye kikosi?
Ni rahisi, ni rahisi.
Inawezekana?
Atakwenda kupata nafasi pale wakati wanasema yeye ni mzee.
Unajua siasa za mpira wa Tanzania hususan Yanga na Simba zina utani mwingi sana. Tuliwahi kumzihaki Clatous Chota Chama. Wapo baadhi ya watu walisema Chama ni kilema, kweli sio kweli? Si ndio?
Ndio.
Wapo watu waliowahi kusema Ibrahim Ajibu hana nafasi ya kucheza Yanga, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndivyo
Lakini mwisho wa siku ulikuwaje?
alikwenda Yanga Africa.
Wapo watu walisema Haruna Niyonzima hawezi kucheza Simba. Kuna wengine walienda mbele wakakejeli Bernard Morrison hana uwezo wa kucheza Simba. Matokeo yake amefanyaje? Swala la Shabalala ni swala la muda ndani ya Young Africans.
Tusubiri tu, tunaweza tukatarajia.
Swala la muda.
Kwa msimu ujao ama swala la muda inaweza ikawa hata miaka miwili
Swala la muda. Si ndio tupo kwenye usajili?
kwa msimu bado.
Dirisha limefunguliwa? Bado. Lishafungwa?
Ndio.
Si ndio? Basi tusubiri lifunguliwe.
Tusubiri.
Lifunguliwe utamuona Shabalala anacheza timu gani.
Unamuona wapi sasa kwa faida ya watazamaji wetu? Ni kama
Shabalala ni mchezaji mkubwa.
Lakini pia ndo mchezaji kwenye imani yangu, mchezaji mzawa wa ndani alocheza hatua za robo finali mara nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Kama sikosei, inawezekana Shabalala Mohamed Zimbwe akawa ndo mchezaji pekee mzawa amecheza robo finali nyingi kwenye kombe la Afrika.
Dosa, kwa kumalizia, msimu utakaoanza unauona utakuwa ni msimu wa namna gani?
Msimu utakuwa vile vile.
Utakuwa Yanga bingwa, Simba nafasi ya pili.
Vile vile. Nazungumzia kwenye ushindani.
Umesema msimu utakuwa vile vile Dosa.
Nazungumzia kwenye ushindani. Msimu utakuwa vile vile. Nazungumzia kwenye uendeshaji, msimu utakuwa vile vile. Hakuna kitu kitakachobadilika cha msimu uliopita na msimu huu.
Atabadilika bingwa tu sasa.
Nimesema hakuna kitu kitakachobadilika. Bingwa ni swala la kiushindani, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Basi tuache tusubiri.
Shukrani sana.
Asante sana.